Ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu, tunakukaribisha na kukualika dimbani. Karibu tuzungumze michezo. Jina langu naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco. Niko naye hapa Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zumfela. Tuko live kweli kweli, tunazungumza kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya kutoka Tanga. Toka wanafika Dar es Salaam Tanzania, wanasema neno moja tu, wao wamekuja kuzichukua alama tatu, kuanzia wachezaji, afisa habari wao, mwalimu wao, lakini pia hata baadhi ya mashabiki wachache walioambatana nao kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini hapa utakwenda kupata taarifa za kiufundi zaidi, lakini usibanduke, kwa sababu pia tutakutangazia live hapa hapa. Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usirelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Dominic Salamba, habari za wakati huu?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uko njema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, Coastal Union wanasema wanautaka mchezo huu. Nimetazama press conference, makocha wamesema hivyo hivyo, mchezaji pia amesema sisi tumesafiri kwa ajili ya kuzifuata pointi tatu tu na si kingineko.
Nafikiri ni kauli ya kiuchezaji, ni kauli ya kiushindani kwa sababu kila timu inatafuta alama tatu.
Okay.
Yaani ligi inapokuwa inaanza katika ligi katika timu 16 ambazo kila timu moja inacheza mechi 30, kila timu inakwenda kuwania alama 90.
Yeah.
Alama Alama 90.
90. Okay.
Ndio pale inaenda kwa ndio ligi ikiwa inaanza pale wote wanawekewa 0 0 0 0 0 mpaka mwisho 16. Kinachofanya nani akae juu ni alphabetical order, mpangilio wa kiherufi.
Okay. Yeah.
Kwamba timu zenye A, B ipo inaenda mpaka Yanga unakuta hapa ambayo ni Yanga S, Simba ziko chini kwa sababu ni Y na S. Tafsiri ni kwamba ligi inapokuwa inaanza timu yoyote ile inakwenda kutafuta alama 90.
Okay.
Ndio maana kwa maana raundi ya kwanza wapate alama 45, raundi ya pili alama 45 ambazo hizo ili waweze kuanza kuzikusanya.
Yeah.
Lakini kadri unavyozidi kwenda kulingana na maandalizi, kulingana na ile financial muscle yako, kulingana na matamanio, mipango na maono, ndiko timu zinakwenda kujitenga. Unakuta mwingine anazungumza mpaka sasa kwenye raundi ya 22, mwingine ana pointi 51, mwingine ana pointi 8, mwingine pointi 10, 10 na ngapi iko.
Yeah.
Lakini bado haitoi dhamira ya kwao kwamba wanakwenda kuwania alama tatu. Kwa hiyo Coastal Union wana haki kusema kwamba wao wanataka alama tatu. Kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kimewafanya waje katika huo mchezo ni kutafuta alama tatu. Yakitokea mengine ndio yanakwenda kutoa ule mstari baina ya maandalizi, ubora na nguvu ya kiuchumi, ndio utakwenda kugawanya kwamba sasa hawa hawastahili kupata alama tatu, wanastahili kupata alama moja au wanabidi wapoteze kabisa. Ndio nakuingia. Kwa hiyo kwa kauli hiyo mimi binafsi siwezi kushangaa, ni kauli ambayo lazima waizungumze kwa maana ni kauli common. Lakini pia wakati mwingine ni lugha ambayo unaitumia ikiwa ni sehemu ya kuweza kuanikiza. Ili sasa kama utakuwa utaongea kwamba bana sisi Yanga hatuwawezi, si Yanga au Simba watatufunga tu. Sasa mashabiki waje kufanya nini wakati matokeo yashajulikana?
Okay.
Yaani sasa unakuja kuangalia mpira ili iwe nini? Kwa sababu moja ya kitu ambacho kinafanya mpira uwe ni mchezo ambao una msukumo mkubwa ni kuwa na matukio au matokeo ya kustaajabisha. Hiyo ndio imefanya kitu pekee kufanya mpira uendelee kuwa ni mchezo pendwa duniani. Yaani kuna wakati unashangazwa. Shangaa siku PSG imepigwa moja bila kunashangaa. Juzi mwana mechi hapa Yanga na KMC, watu wajua pengine wale wazee kubeti Yanga ingeweza kupata over 5 over 4.
Yeah.
Lakini Yanga imemlazimu aende kulazimisha na apata goli moja.
Moja.
Sasa hapo ndio kwenye utamu na kwenye msimuko wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitawapatia matokeo Coastal Union wakati mwingine ni hayo maajabu ya soka, lakini katika pepa, katika uhalisia bado Coast huwezi ukaikompea na Yanga, si tu kwa ubora wa wachezaji, si tu kwa maandalizi, lakini pia hata matamanio na utashi wa kutaka matokeo.
Okay. Bana, Coastal Union wagosi wa Kaya wamezungumza hivyo, wao wanazitaka alama tatu na sisi tumeanzia hapo hapo. Je, ni rahisi kweli kweli kuzipata alama tatu kwa Young Africans ambaye anautaka ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mara ya tano mfululizo kama si mtawalia, lakini si kutaka tu ubingwa, akiwa amebakisha michezo 9 na yote anataka kushinda, huku masikioni mwake akisikia kelele kwamba kuna michezo migumu inatajwa ndani yake ikiwemo TRA, ikiwemo Azam FC, alafu wewe unakuja kuzitaka alama tatu. Je, Utazipata. Ndivyo ambavyo Dominic Salamba amenipatia pia uchambuzi mzuri kweli kweli na wakina kufuatia kauli hizo za wanamangush kutokea pale Tanga. Waja leo waondoka leo, hivyo ndivyo ambavyo hujulikana. Salamba, tutazame sasa Yanga dhidi ya Coastal Union. Mwalimu wa Yanga ni mara ya kwanza kwa msimu huu Miloud anakaa pale kama kocha mkuu. Ni kwa namna gani anatakiwa aingie kwenye huu mchezo ili kwenda kuimaliza mechi hii na kumpa confidence ya kuendelea kufanya vyema kwenye michezo iliyosalia?
Nafikiri mwalimu Moalin sio mgeni kwa Yanga. Inawezekana pengine ikawa ni mechi yake ya kwanza akiwa anakaa as head coach wa Young Africans, lakini amekaa Yanga kwa muda mrefu.
Head coach.
Na wakati mwingine ndio watu ambao wanakuwa wanaiandaa timu na kuifanyia timu marekebisho pale ambapo kocha mkuu akiwa anaendelea majukumu mengine. Kwa hiyo na nimesikia leo akizungumza kwenye press yake ameongea vizuri sana kwamba wao Yanga wana namna yao ya kucheza. Wao Yanga kipaumbele chao cha kwanza ni kupata alama tatu, lakini pia ni timu ambayo imezoea au ni utaratibu wao kuhakikisha kwamba wanakuwa na total dominance kwa dakika zote 90 na sio kwenda kutawala mpira kwa vipindi. Na ukiangalia hata Kimilikia anakuja na ile timu kutoka nafikiri kwa ni Somalia, sio Ethiopia, miaka ya nyuma kidogo, mpaka wanakuja wanamuona Azam na kumchukua. Ni mwalimu ambaye alikuwa anaamini katika total dominance, ball possession, kwa maana kwamba umiliki wa mpira moja kwa moja. Amekuwa akiuamini katika kitu, ndio imekuwa ni moja falsafa yake, na falsafa ambayo huko nyuma haikuwa ya Yanga, lakini tokeo umeingia uongozi kina engineer na kina Said, na Ghalib na kuendelea na watu wengine, umekuwa utamaduni wake. Kwa Yanga ilikuwa mpira kwamba piga hapa tupeke pale tuondoke, baadaye wakaja wakachange. Kwa hiyo Yanga imekuwa ikitawala mchezo. Yanga wamekuwa wakipenda kupiga pasi, Yanga wamekuwa wakipenda kumiliki mpira kwa sababu wakiamini kwamba njia mojawapo ya kuweza kukaba ni kuhakikisha kwamba unakuwa na mpira. Ukiwa na mpira hautakimbia sana, ila adui itabidi akimbie sana. Kwa hiyo unapunguza mashambulizi kwa kuweza ku maintain ball possession, kitu ambacho mwalimu amekiri, na hiyo inakwenda kutoa tafsiri kwamba kuna uwezekano tukaweza kuona mabadiliko ya kikosi kwa baadhi ya nyota kwenda kuanzia bench ili aweke watu ambao wanaweza kwenda ku maintain ule mpira. Lakini pia uwanja wa KMC amekaa pale akiwa kama ni kocha wa KMC, kwa ni uwanja ambao anaufahamu mazingira yake, kwa hiyo anajua ni namna gani anaweza kuingia, niingie nipate matokeo. Kwa hiyo binafsi sioni ukiwa mtihani mkubwa, kwa sababu kama ameweza kukaa kwenye benchi la Azam, amekaa kwenye benchi la Azam kama kocha mkuu nafikiri, amekaa kwenye benchi la KMC, amekaa kwenye benchi la Yanga, leo unakutana na mechi dhidi ya Coastal Union alafu ushindwe kumanage? Hapana. Ni mechi ambayo pressure yake sio kubwa, ni mechi ambayo Yanga anaingia akiwa na options zote tatu za win win win. Kwa hiyo nafikiri ni kipimo kizuri cha yeye kuweza kwenda kujitambulisha na pengine kuweza kuwashawishi mashabiki wa Yanga waamini kwamba hatuhitaji tena kutafuta mwalimu mwingine kwa sasa, tumwache huyu pengine na Mabedi waweze kuendelea. Unajua kuna wakati kuna watu wanakuwa na vitu vizuri, ila kwa sababu wameshindwa kuvionyesha, kupata nafasi kubwa ya kuvionyesha, vinafanya watu wasiwaamini. Kwa hiyo mimi naamini katika hizi mechi 9 inaweza ikawa ni mtaji wake yeye wa kuwafanya mashabiki na viongozi wa Yanga wakabadilisha mawazo kwamba bwana, hapa tuna haja kuchukua mwalimu mwingine, tumwache huyu huyu. Kwa hiyo pia na kwake yeye ni shauku na ni kipimo cha kuweza kuona Yanga hawakukosea kuweza kumweka kama kocha msaidizi baada ya kukiri kwamba mwalimu mkuu aendane na falsafa ya timu yao.
Ya timu. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunausubiri kwa hamu kweli kweli, na ndivyo ambavyo tunauchambua mchezo mkubwa kweli kweli, Yanga dhidi ya Coastal Union. Mwalimu afanye nini kuwaaminisha wananchi kwamba yeye si kwa bahati mbaya anastahili kuvaa viatu pale, atengeneze imani kubwa na kwenye michezo iliyosalia apate matokeo. Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zumfela amezungumza mengi na mazuri, lakini kwenye upande wa kikosi kumekuwa na ratiba ngumu kweli kweli kwa Young Africans, michezo miwili dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba back to back, lakini wakakutana pia na KMC, wanakutana leo na vijana hawa Coastal Union. Ratiba ime tight kweli kweli. Rotation ni kitu muhimu, ama mwalimu aendelee pia kufanya kile ambacho tumekizoea kukiona, kwa maana golini Djigui Diarra, nambari 2 labda Mwenda ama Kwasi Tohora, nambari 3 Shadrack Isaka Boka, 4 na 5 Bakari Nondo Mwamnyeto Dick na pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca. Kikosi kimezoeleka kweli kweli. Mwalimu leo aingieje ukipima uzito wa wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao?
Kwa mpinzani ambaye anakutana naye kwa maana ya Coastal, anaweza kaingia na wachezaji wowote alionao.
It's matter kuwa tu na ile ambitious na kuamua kuweza kujitoa.
Yes.
Yaani mchezaji yote ambaye yuko Yanga anaweza kupatia matokeo dhidi ya Coast.
Serious.
Mchezaji yote ambaye yuko Yanga.
Mimi naomba unipangie kikosi Salamba.
Ndio nikasemaje?
Unatamani mwalimu aingie?
Yaani kwa mechi ya Yanga na yani mimi siwezi kukupangia kikosi.
Coastal Union, yes.
Yaani unaweza ukaanza na Msheli, ukaanza na Kibwana, ukaja pengine na labda kwa sababu kwenye Tatu Faridi Musa ukaenda na Mwamnyeto, labda Asinki, ukaenda na Sure Boy, ukaenda sio na kina Mwanengo na bado ukapata matokeo.
Namba Faridi Musa namba 3, 4 na 5 Frank Asinki na Mwamnyeto, Matokeo.
Kwa sababu quality ambayo iko Yanga kwa hizi timu ambazo ni middle team inaweza ikabato vizuri sana.
Okay.
Yaani inaweza ikabato na ikachukua matokeo vizuri sana. Vizuri sana. Ni wewe tu utakuwa umewatengenezea msingi gani kwenye hali ya kujiamini na kwenda kupata matokeo. Kwa sababu leo nikuuliza leo timu kama Coast wana mchezaji gani ambaye anapana uwezo na Bakari Samu Sure Boy? Wana mchezaji gani ambaye anapana uwezo na Kibwana Shomari? Wana mchezaji gani ambaye anapana uwezo na Faidi Musa? Wana mchezaji gani ambaye ana uwezo kama wa Asinki? Wana mchezaji gani ambaye anapana ubora kama wa Mwanengo? Edmund John? Unaweza kukuta hawana. Sisi unaelewa?
Okay.
Sasa kama wewe Mwanengo una ubora kuliko wale wengine au Sheani au Andabwile.
Na kupata uzuri.
Si unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo unagundua kwamba mechi za Yanga na hizi timu za middle team mchezaji yoyote anaweza kucheza, lakini tu itategemeana na mwalimu amewaandaaje na anaingia na approach gani, kwa sababu kufungwa unaweza hata ukapanga full mkoko na bado ukafungwa na Coast au ukafungwa na Mtibwa, si unaelewa?
Okay.
Si au ukafungwa na Namungo.
Nakupata uzuri. Yes.
Kufungwa, lakini kwa maana kwamba ukiandaa timu yako vizuri, Yanga ina deserve kuchukua alama dhidi ya timu nyingine yoyote kidogo, ukitoa Simba na Azam kwa pande fulani.
Ni jicho lako linaona mwalimu ni wakati sahihi labda kuwapumzisha akina Pacome Peodoh Zouzoua, akina Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya, lakini pia akina Djigui Diarra na wachezaji wengine ambao tumeona kama vile Kauka ni kuvae kwa sasa ndani ya kikosi cha Yanga, na bila shida wala shaka yoyote anaweza kupata alama tatu muhimu.
Unajua hicho sio tu alama tatu muhimu. Yaani kwenye hizi timu haziangalii tu alama tatu. Kwa mfano, sasa Yanga wana mbio za mfungaji bora.
Sawa. Ndio.
Namba 1 nafikiri anaongoza Faisal akiwa na magoli 10. Anayefuata ni Dube akiwa na magoli 9.
Okay.
Maana Dube naye ana vita yake pale kwa upande wa klabu Yanga.
Sawa.
Kwamba hakikishe kwamba anafunga magoli ili akae juu, awe ni top score.
Ili achukue kiatu pia. Sawa.
Lakini pia kuna watu wana assist ziko pale wakina Okello. Naye ameanza kuja kwenye assist na kufunga pia. Kwa hiyo naye pia unakuja kwamba kuna kitu ambacho anakiwania katika msimu. Maana kuna malengo ya timu, lakini kuna malengo ya mchezaji mmoja mmoja.
Na malengo ya mchezaji mmoja mmoja, very sure.
Lakini pia kuna Diarra anatafuta kwenda kwa golikipa bora kutokana na zile saves ambazo yuko nazo mpaka saizi na vigezo ambavyo tulikuwa tukitumia.
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine ukiwa unampanga unamuongeza nafasi ya kwenda kuchukua golikipa bora. Kwa hiyo apart from matokeo pia unazima uangalie records. Lakini pia kwa wachezaji wengine nimetoka kuongea tu kama wakina Mwanengo, watu kama wakina Edmund John, ni vijana ambao wakati mwingine wanataka watumie ili kuwatengenezea experience waweze kuingia kwenye mfumo wapate nafasi ya kuweza kucheza. Kwa hiyo mwalimu lazima ahakikishe ana balance vitu vyote hivyo kwa katika midhania ambayo itamfanya apate matokeo, lakini pia iweze kutoa credit au nafasi kwa wachezaji wake kuweza kupata vitu vya ziada. Leo mechi ya ukiangalia mechi ya ambayo ilipita ile mechi ya Azam na TRA, baada ya Azam kupata penalty, ule mpira aliuchukua kwanza Faisal, lakini Jafet Kitambala Bola akaenda akauchukua, lakini baadaye wakaona hapana, Faisal ana magoli 10, Jafet huko nyuma kwa magoli, itakuwa sio, haina mantiki upige penalty wewe ufunge sio goli la 4 la 5, kati kuna mtu hapa akifunga na na goli la 11. Kwa hiyo kaenda wakampata mpira nani? Faisal.
Faisal.
Unaona? Kwa hiyo ni kwa ajili ya timu, ni kwa ajili ya mchezaji. Akapiga, bahati mbaya penalty ikaenda ikawa kipa ameweza kuicheza. Kwa hiyo kuna wakati kuna maamuzi yanafanyika kwa maslahi ya timu, na wakati mwingine yanafanyika kuweza kutoa benefit kwa mchezaji apate kitu cha ziada ambacho kitakwenda kumsaidia katika career yake.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga yeyote ambaye ataamua kwenda kumtumia katika mchezo wa kesho, Yanga ikipoteza haziwezi kuwa alama za kocha. Kwamba kwa nini ulimpanga fulani, hasa kwenye mechi dhidi ya Coast utaka mpange nani? Yeah.
Mimi nikushukuru sana Domi.
Nakushukuru pia.
Bwana ni Dominic Salamba huyo chifu Nzobane kama Zumfela. Mimi naitwa Nicholas Jori. 90 dakika zitakuja na majibu na tutakutana tena hapa hapa kwa ajili ya uchambuzi. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila Linka. Masalam.